Mbunge wa Jimbo la Nzega mkoani Tabora Dr. Hamisi Kigwangala amewatoa hofu wapiga kura wake juu ya afya yake, na hii ni baada ya kupata ajali ya gari mkoani Manyara akiwa kwenye majukumu yake ya waziri wa maliasili na utalii. Juma Kapipi anaeleza zaidi.
Waziri Dr. Hamisi Kigwangala akiwa Rusu wilayani Nzega anazungumza na wananchi katika jimbo lake la Nzega vijijini, ikiwa ni mara yake ya kwanza kupanda kwenye majukwaa ya kisiasa tangu apate ajali mbaya na kunusurika. Akatumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mbele ya umati mkubwa wa wananchi waliofika kumsikiliza.
Tatizo hili ningeweza kulazwa hospitali kwa muda mrefu sana, lakini mimi nimekaa ICU siku 8 tu. Baada ya hapo nikapelekwa wodi ya kawaida. Nimepona katika hali ya haraka isiyotegemewa.
Kisha akaogeukia baadhi ya wanasiasa ndani ya chama chake cha Mapinduzi waliolitumia tukio la ajali aliyoipata kama mtaji wa kujijenga kisiasa ndani ya jimbo lake la Nzega vijijini.
Na wakati ukifika wanakaribishwa wote wanaotaka kuja kugombea, na mimi nina hakika wataangukia kuwa, kwa sababu jimbo bado halijanishinda, ndio kwanza naanza kupasha.
Kauli hii sasa ikaungwa mkono na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora Hassan Wakasuvi kwa kutoa onyo kali kwa baadhi ya wanasiasa wanaojaribu kuanza kampeni mapema za uchaguzi mkuu.
Waache wabunge waliopo wafanye kazi kwa mujibu wao. Waacheni madiwani waliopo wafanye kazi kumaliza muda wao. Kwa mwanachama yoyote anayetarajia anategemea kugombea, akisema anaanza kutroti, basi anajenga msingi ya kupigwa red card asiingie uwanjani. Wacheni waliopo wafanye kazi, watimize wajibu wao.
Aidha, katika hatua nyingine, waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangala katika mkutano huo wa hadhara, wazee wa kimila wakamfanyia matambiko ya jadi kama sehemu ya shukrani baada ya kunusurika katika ajali ya gari aliyoipata Agosti 4 mwaka huu huko mkoani Manyara. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.